Pigwa na Mayahudi bwana, salala. Pigwa na Mayahudi bwana, salala. Katika watu wote basi Myahudi yule aliyezungumzwa katika Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayat, yani mijitu inayopenda kuishi kweli kweli, mioga, ikhwanul qiradata wal khanazir, hawa ambao ndugu zao wamegeuzwa nguruwe na matumbiri hawa. Lini ilitokea katika yani ghazwa ukasikia kueti Mayahudi wamewashinda Waislamu? Lini ilitokea lini? Lakini sasa tunaona. Alafu sasa ukija upande mwingine sasa wa hawa ndugu zetu hao mahizbi hao, mtihani sana. Wewe adui wamwona yule pale, adui yule, wajua wazi mimi simwezi kwa silaha alizokuwa nazo, kwa mali aliyokuwa nayo, siwezi mimi. Kisha wenda wamchokora. Wamchokora kazi gani? Hakuna kufichana tu, wajua usizungumze Hamas. Hamas esh Hamas, wale wajukuu wa Khomeini tu. Na si ajabu ili jambo limepangwa vizuri na Mayahudi na Rafidha, na wao wakatumiwa chambo wakatiwa katika, kisha walipomaliza kutumiwa anza kuuawa mmoja mmoja. Hebu niwaulize swali, mwaonaje yule mkubwa wa Hamas angeuawa Saudia, dunia leo ingekatika hapa? Lakini Irani hii hii moja ndio inaochafua Yaman, Ahlusunna wauawa Yaman. Hii hii moja ndio inaochafua Iraq, watu wauawa Ahlusunna Iraq. Hii hii Irani moja imeua Suria, watu mpaka leo wauawa Ahlusunna, wauawa kama kuku. Hii hii Irani moja, hii moja tu. Kisha kuna watu wanaojinasibisha na sunna wazungumza wakwambia Irani ndio itakomboa Palestina ile, mpaka baada ya kuua wa kiongozi wao wale Hamas ndani ya Iran, na bado kuna watu wasema hawa watakomboa. Mimi ndo nawaambia huwa, kwani Dajjal ana kazi gani akija watu kama hawa? Sahani tu yawabeba. Hey, mambo mengine saa nyingine waketi chini wajiuliza, hawa ndugu zetu wana akili kweli? Yani ile shari bado shari gani ambayo wataka Irani dhihirishe, Rafidha wadhihirishe zaidi ya hiyo walioonyesha? Na mpaka leo nchi za Kiislamu yadhuquna alwail min arrafidha, na hakuna shida yoyote inayowapata nchi za Kiislamu isipokuwa nyuma yake Rafidha. Sheikhul Islam ana maneno mazuri sana azungumza, hakuna fitna inayopata Waislamu illa waraa dhalika rafidha, utawapata Rafidha wako nyuma yao, Mashia. Na Mashia katika vita vyote walivyosimama Waislamu dhidi ya Yahudi wa Nasara, wao wako pamoja na Yahudi wa Nasara katika tarikh. Watufundisha leo tarikh. La haula wala quwwata illa billah, sallallahu alaihi wassalam. Siko huko, nilikuwa nazungumzia Ghazwat Khaybar na namna Allah alivyowadhalilisha Mayahudi chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika tarikh hizi ndio habari. Lakini subhanallah, leo haya ndio tunayoshuhudia leo. Tuona ndugu zetu wauawa na hakuna kitu waweza kufanya, kuna chochote waweza kufanya. Nyinyi mnkaa tu mkiambiwa Saudia, Saudia watu wabaya bana, wewe Saudia watu wabaya, hao wankufanya nini? Hebu niambie wamfanya nini? Hao wazuri Mashia au Irani wamfanya nini? Mpaka huyo kiongozi alikuwa akijipendekeza pendekeza kwao pia wanammalizia huko kwao ndani ya Tehran, ndani ya capital city. Nafikiria mambo yatokea tu hivi hivi ghafla, mambo yapangwa bana. Kisha jamaa hatari kweli, wakuu, alafu wao ndo kuswalia Allahu akbar, swala yenyewe sahihi ya mshia. Yani wao wakuua, kisha wakishakuua kisha kumaliza waje kwenye jeneza yako walia, hii anauawa, kumbe alikuua yeye. Kisha aje kwenye jeneza yako yokuswalia tena yokuswalia. Inna lillahi rajiun. Mghaffal wallahi, anayedhania kuwa mshia atamnusuru mghaffal. Yani hata sijui nimweleze upumbavu wake umfikia kiasi gani. Hadhidh, yani umefikia duni duni kabisa, ule ujinga wa kupita mipaka. Mambo yatia uchungu sana wallahi, lakini utafanya nini? Na hawa ndio waliokuwa waongoza umma, eti waambia watu twendeni hivi tufanyeni hivi.
Na wale wanaowalingania watu katika haki na sunna leo ndio maadui wakubwa. Angalieni mujtamaa wetu, nani adui kwao? Nani anayenyoshewa vidole na kutukanwa kila aina ya matusi, mbali na masalafi ambao walingania watu katika kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya salafu salih, ile izza yao irudi tena. Lakini wapi bwana,